I wish kwamba uko poa na unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndio ile la Tanzania ambayo inayozidi kutrend all over the world. Na kama haujawa mmoja kati ya mshikaji wetu wa karibu, kazi ni ndogo sana. Chini ya video ya kwako iko batani fulani vyenyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mapema sana jana kaka yetu AY aliweza kufunga pingu za maisha na kuuaga ukapera pamoja na mwadashosti wa kuitwa Remi. Lakini mwisho wa siku ni tukio ambalo lilivutia sana watu wengi na kila mmoja aliweza kuonyesha hisia zake kupitia mtandao wa Instagram. Waliweza kuposti vitu vingi sana, lakini mmoja kati ya celebrity ambaye aliyevutiwa sana ni Diamond Platnumz. Aliweza kupost kitu ambacho kinasomeka hivi kwenye mtandao wake wa Instagram: Super congrats legend, Mwenyezi Mungu akujalie ndoa yenye furaha na amani na baraka tele. Akamtag AYTZ. Ndio kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika, lakini pia wasanii wengi sana pia waliweza kumwish rafiki yake karibu sana hapa, namaanisha Mwana FA aliweza kuandika caption inayosomeka hivi: My brother AY Tanzania, karibu kwenye hili timu la watu wazima wenzio. Mungu awabariki wewe na Shemela wa taifa. Akamtag Remi Rwanda kwenye muunganiko wenu huu, good speed my G, ila Rwanda hapana, ise hapana. Ndio kitu ambacho alichoweza kukiandika. Lakini pia vile vile bila kusahau ya kwamba BQ9 ni mmoja kati ya mastaa ambaye aliweza pia kumwish kwa kitu kizuri ambacho alichokifanya. Akaweza kupost kama vi emoji vikionyesha mikono juu kuashiria powerful, alafu akamtag AY Tanzania, alafu mwisho wa siku chini pale akaandika extraordinary swag. Ndio kitu ambacho Fid Q naye aliweza kukiandika. Lakini mwisho wa siku pia Jokate Mwegelo mwanadashosti ambaye pia anafanya game aliweza pia kuandika caption ambayo inasomeka kwamba hongera sana the legend Hustler kwa hatua hii muhimu aliyofika katika maisha ya mwanadamu. Ndio kitu ambacho aliweza kukiandika. Lakini pale chini akaweka kama vi emoji vya kuashiria powerful pamoja na maua maua na mapulizo ya kutosha. Na vile vile pia mzee wa Shilawadu hapa na Manchester Soudy Brown ni mmoja kati ya watu ambao walioguswa sana na waliovutiwa sana na tukio hili muhimu na zuri, na akaweza kumwish katika mtandao wa Instagram. Aliandika kwamba mambo ni hivi, alafu kama akaweka emoji ya moto hivi akiwa anamaanisha kwamba mambo ni moto, alafu akamalizia kuandika kwamba wigi la AY nimelielewa sana, wifi yangu mzuri mzuri, karibu kwenye familia ya Bongo Flava, japo umetunyima harusi reception. Ndio kitu ambacho Soudy Brown au mzee wa Shilawadu naye aliweza kumaliza katika staili hiyo hapo hivi. Lakini wasanii wengi sana ambao waliweza kumwish na kumtakia pia ndoa njema na vile vile kuweza kuandika ya kwao machache ambayo waliokuwa wanayo. Hii hapa inatoka Danny Dee TV, ndio ile ile ambayo inayozidi kutrend all over the world kwa zile habari kali na zenye kuvutia pia. Lakini kama moja kati ya wamshikaji wetu wa karibu, kazi ni ndogo sana. Chini ya TV ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa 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 sana.